Jeshi langu sasa, ingekuwa yanayoimbwa yote haya ndio yanayotendeka, tungekuwa na jeshi la malaika. Lakini jingine nilikutana nalo hapa ni slogan niliyoikuta leo: haki, weledi na wajibu na uadilifu ndiyo nguzo yetu, msingi wa nguzo yetu, haki, weledi na nini. Nzuri sana, lakini je, utekelezaji wake? Tunatekeleza, tunasema tu hizi slogan, lakini slogan ni nzuri sana. IGP, naomba simamia basi utekelezaji wa hayo maslogan na wimbo wetu ili jeshi letu liwe na sifa ile ya kimataifa. Pamoja na hayo niliyoyasema, lakini niwapongeze kwa utaratibu mliojiwekea wa kuwatambua, kuwazawadia na kuwapandisha vyeo askari polisi wanaofanya vizuri. Nilisikia karibuni hivi walikwenda bungeni wakapongezwa na jeshi likawafanyia mambo ya kuwatia ari waendelee kufanya vizuri zaidi. Utaratibu huu ni mzuri kwa sababu anayefanya vizuri msifu, mpe zawadi. Huna zawadi ya kumpa, msifu ili umtie ari aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini anayefanya vibaya naye aadhibiwe au aambiwe kwamba unafanya vibaya. Sasa utaratibu huu wa kuwasifia na kuwapongeza wanaofanya vizuri ni mzuri sana na uendelee kufanyika kwa haki na kwa kuzingatia vigezo. Natambua mafanikio yanayopatikana kupitia mkakati wa kulipeleka jeshi la polisi kwa wananchi kupitia utaratibu wa polisi kata. Hivyo nimwelekeze waziri wa mambo ya ndani akae na waziri wa TAMISEMI ili mje na mkakati ule wa kuzishirikisha halmashauri, kujua wajibu wao kwa kifungu kile ulichokisoma cha sheria, kujua wajibu wao kwenye hili. Nadhani wananchi wakishirikishwa mambo yatakwenda haraka zaidi kuliko kutaka wizara peke yake ndio ijenge vituo mpaka kwenye kata mpaka kwenye wapi. Wananchi wakishirikishwa na wakiona haja wanaweza wakafanya wenyewe. Mfano mzuri, sitaki kujisifu, lakini kule kwetu Kizimkazi tulilia muda mrefu na kituo cha polisi, miaka hakikujengwa. Tukahamasishana, tukatafuta wasaidizi, kikajengwa. Sasa hivi tuna kituo na juzi tumekabidhi gari la kusaidia kituo kile. Kwa hiyo wananchi wakishirikishwa inawezekana na wengi wanaweza wakafanya, kwa sababu huko chini wakati wa mavuno vijipesa vipo. Tukishirikishana kituo cha milioni 14, milioni 15 kabisa kwa michango ya wananchi kwenye kata yao kinaweza kujengwa na tukapeleka vifaa vya kutendea kazi pamoja na watumishi wa kituo. Kwa niombe sana, kaeni na waziri wa TAMISEMI muone jinsi ya kushirikishana na kuweza kulipeleka kwa haraka hili. Kwa upande mwingine, natambua jitihada za wizara za kufanya mabadiliko ya kisheria na kimuundo Tume ya Utumishi wa Jeshi la Polisi, Magereza, Uhamiaji, Zimamoto na Uokoaji. Ni imani yangu kuwa maboresho hayo yataiondolea tume mkwamo uliopo katika kushughulikia mashauri ya kinidhamu kama ilivyopendekezwa na Tume ya Kuboresha Taasisi za Haki Jinai. Walilisema hili na kuna observation walitoa ambapo pengine ulikuwa mkwamo wa tume hii, lakini ile observation ikifanyiwa kazi itaondosha ule mkwamo na tume inaweza ikasimama vyema na kutoa huduma kwa majeshi haya. Waheshimiwa viongozi, mikutano kama hii mnayoifanya kila mwaka ni fursa ya kutathmini mafanikio, changamoto na mikakati ya kuboresha utendaji kazi wenu. Na kwa kuwa huwa mnatoka na maazimio ya masuala mnayoyapa kipaumbele, nataka kuona utekelezaji wa hayo unalifanya jeshi la polisi kusonga mbele na sio kurudia mambo yale yale kila mwaka. Yaliyozungumzwa mwaka jana, mkutano wa mwaka jana, tumepata ripoti nzuri hapa kwamba mengi yameshatekelezwa. Kwa ni matumaini yangu na ya mwaka huu nayo yatapewa msukumo wa kuyatekeleza ili jeshi letu liende mbele. Wakati mwingine Taswira inayoonekana ni kwamba mambo hayawezekani, hatuna fedha. Wakati mwingine sio fedha, ni kuamua tu kugeuka mentality, kuwa na mwelekeo ule tunaotaka kwenda nao. Tukiamua na kuwa na mwelekeo, basi hata mageuzi yanakwenda haraka haraka. Fedha kidogo ikiingizwa, mageuzi yatakwenda haraka haraka. Lakini tukijiweka pale pale kwamba hatuwezi kufanya mageuzi, hatuna fedha, hatuna fedha, hatuna fedha, hatuwezi kwenda pahali. Tuliambiwa fedha ni matokeo, sio nini? Sio msingi wa maendeleo. Mentality zetu kwanza, tukizielekeza kwenye mabadiliko, tutakwenda kufanya mabadiliko. Mabadiliko yanayotokea nchini leo, msingi wake sio fedha. Msingi wake ni maamuzi na kuamua kwamba tunataka kuelekea huku na sio huku, na ndio maana tunakwenda. Kwa hiyo fedha inayopatikana tunaipeleka pale hasa mabadiliko yanapotakiwa kutokea na mambo yanasogea. Lakini kwanza tuamue kwamba jeshi letu tunataka kulipeleka huku, tutaweza kufanya bila kuendana na fedha hiyo ambayo tunaipata. Lakini tumejuzwa pia kwamba wataalamu wa fani mbalimbali watatoa mada kuhusiana na mbinu na kukabiliana na makosa kwenye mtandao, changamoto za chaguzi zijazo, uendeshaji kesi, mfumo mpya wa manunuzi ya umma, matumizi ya teknolojia, taswira ya jeshi la polisi kwa umma au matumizi ya vyombo vya habari kuonesha taswira ya jeshi la polisi kwa umma. Sasa mada hizi zote zitakazotolewa hapa zinaendana na changamoto tulizonazo kwa wakati huu. Nataka kusema kwamba mada zilizochaguliwa ndizo za wakati huu na ndizo ambazo zitakwenda kubadilisha ule mwelekeo wetu, tunataka jeshi la aina gani na polisi. Kwa hiyo niombe sana kwamba tumieni fursa hii ya siku 4 tunazokaa hapa kubadilishana uzoefu na kutoa maelekezo yatakayosaidia kuboresha kazi za polisi katika kukabiliana na uhalifu nchini, lakini katika kufanya mambo yake mbalimbali. Ndugu viongozi na washiriki, niseme kwamba nimefurahishwa na kauli mbiu yenu ya mkutano huu wa mwaka huu 2023 ambayo inasema matumizi ya TEHAMA kuleta uwazi na ufanisi katika utendaji wa jeshi la polisi. Nilikuwa nazungumza na IGP, hii mifumo 13 ambayo tayari imeshakuwa installed na mengine inaendelea kuwekwa, tayari imeshaleta mageuzi na tayari imeshaleta ufanisi wa kiasi fulani ndani ya jeshi la polisi.